AKOTHEE ako na miguu mrefu mrefu. Sasa kukushinda skirt. Sasa kama wewe uko na mguu mfupi mfupi, wacha kucomplain kwa sababu wewe ukivaa hiyo skirt ina cover mpaka huko magoti.
We, wacha wacha.
Lakini yeye kwa sababu ako na mguu mrefu mrefu, ndio sababu iko mrefu kuliko skirt.
Wewe funga mdomo.
And again, she is the queen of long legs. I am the king of broken legs.
Mama, nakufa leo. Hatari fire.
I told her before even she entered in, just come out. I analyze you from all angles. I analyze her from every angle. I saw she was decently dressed.
Nilipotoka tu nje hivi kurudi kwa nyumba, niambie unatoka nini nje, na akanishika hapa nguo na akanipiga ngumi, meno ikavunjika hii.
Mi vile yeye ashanipangia hivyo, sasa mi nimeshaamua wache ikuwe hivyo.
Nikaangalia umri ya huyu mwanamke, kweli nilichoka. Na vile nilichoka na nikaona kijana yangu anampenda. Sasa maneno ya kijana na msijana siwezi niingilie. Nikamkaribisha.
Gari si bodi, bora uangalie nje.
Allah! Allah!
Although kijana anasema kwamba gari usiangalie board, ila gari ni engine. Lakini tunasema kwamba vijana wenzetu mwache kutuaibisha.
Wewe funga mdomo.
Hii barabara yetu kutoka Mukhonje mpaka Webuye ni barabara ingine mbaya sana, kwa sababu iko na mtaramuko mbaya kabisa. Alafu tena sisi huku Western tuko na vijana wengi sana wamesoma. Wajaribu kuongea na kampuni, hata wakiandika kama driver watatu kwa gari moja, hapo itakuwa vizuri, kwa sababu driver wengi wanaendesha gari kwa mwendo wa masafa marefu sana.
Calm down.
Sasa inatakikana wakifika mahali wanapandisha kwa driver. Alafu hii pesa yenye serikali wanapanga mikutano mingi sana. Wanaenda kwa hoteli wanaspend kama 5 million. Wajaribu kuunda hii barabara na daraja wapanue kiasi.
Kama ulikuwa unahitaji mali, si ungetumia tu hata umfunge kule kando na uchukue na uende.
Any more of that from you, I make sure you spend the next 10 years sleeplessly in Kirikiri prison.
Sasa mtu masikini kama ukimuua, umepata nini ndani? Huyo mtu ni shetani kama amepatikana na mkono wa serikali. Serikali yetu tena ndio wanatuletingi down.
Calm down. Calm down.
Utapata hii watu wako hapa. Wanatusumbua tu, wako hapa. Hata wengine tuko nao hapa.
Mtazamaji.
Wanatembea tu kwa sisi tunaongea na wako hapo wanasikiliza. Nimeona hiyo kitendo serikali yetu walikuwa wanapiganga patroli. Siku hizi waliwacha. Kwa nini mliwacha kupiga patroli? Mupige patroli vile mlikuwa mnapiganga pale awali. Mlikuwa mnatembea hata saa 9 usiku tunapata mnamulika hapa matochi.
Hey!
Utoke muache kulala, mnakula mshahara yetu ya bure. Sisi ndio tulimwajiri, ni mnawacha tunakufa.
As for Ruto, his lucky number is 2. First of all, he was born 21st December 1966. 21 as a 2, the date of birth. 12, the month as a 2. The year 66 divided by 3 is 22, which means he'll be the president from 2022 to 2032.
Hey!
Turenda we Kahiga utige kwihura kithuri muno we. Wacha kujipiga kifua sana nani. Hata kama ni mbaya ni mbaya. Hii hapana mambo ya nati. Hii ni mambo ya uongozi ya nchi ya Kenya.
Good Friday mchana saa 5 hapo nilienda nikakata hapo mti kwenda kupikia. Lakini sasa kurudi Saturday napata mti umeamuka na imekuwa mshangao kabisa. Nashangaa kutoka ile wakati mpaka saa hii mti inaamuka yenyewe, nini ambayo inaendelea?
Hiyo miti iliamuka tangu siku ya Jumamosi, siku ya kufufuka kwake Yesu. Basi nafikiri labda au malaika au mashetani wanapitia ndani, hatujui.
Maajabu, ilikuwa shocked siku ya leo.
Sikia hiyo miti yenye mlikuwa mnanunua huko imaamuka. Yenyewe nikakucha, nikashuhudia. Ikawa ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Miti kama hiyo kuamuka hivyo. Na ni kama tulikuwa tumeangukia gold.
You are mad.
Mti wa Elkontik sio mbao tu rahisi kuipata tu hivi. Golden yetu imeenda.
Hiyo ni ujinga wa hali ya juu.
Wamebora mali zaidi ya 1.5. Pombe zote zimeenda. Mwenzake ako hali mahututi.
Hey!
Jirani ambaye alikuja kumsaidia akivamiwa amepelekwa hospitali Lumaganda.
Go and ask your grandfather.
Mi walijiamsha asubuhi na mpishi mwenye anasonga ugali akaniambia soja amekufa.
DCI. Mfanye kazi yenu.
Now let me tell you something because you don't know nothing.
Kuna mauaji imetekelezwa katika kaunti hii. Mauaji. Tunasema tu tunachunguza. Mtachukua miaka 800 kufanya uchunguzi. Mnasema unafanya uchunguzi leo, kesho mwingine anauawa, kesho mwingine anauawa. Hakuna mtu ameshikwa. Hiyo ni kazi gani tunafanya? Hiyo ni ujinga wa hali ya juu.
Mlikuwa mnapiga kelele na kuenda kwa mwendo wa kuyumbayumba kwa sababu ya ulevi.
Ilikuwa ni bahati mbaya, nikapitia tu mahali watu wakishika.
Mimi mwenyewe sijawahi kukunywa sana, lakini rafiki yangu tu ndiye alikuwa anaenda, hata nilikosa kwenda kazi.
Mtazamaji.
Mimi naomba koti inisamehe.
Hata mimi nimesema hivyo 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 tu. Nimeiacha. Nimeiacha hiyo mara ya mwisho yani. Hata kama sijasikwa tena, hata kama nimekunywa miaka 10.
We, Wakenya.
Kwa sababu nĩnjoherete tondũ nĩgũtigana kunyua njohi.
They want to lump us all in together and say, oh, the Gen Z are condemning an entire political class. I have not seen any Gen Z condemning Sifuna. I have not seen anyone condemning Millie Odhiambo.
Please clap.
If you are going to tell me that Millie Odhiambo is the same as Nelson Koech, you are insulting Millie Odhiambo. There is no Damascus moment. In fact, there are people who are incapable of Damascus moments. Somebody like Sudi will never meet Jesus, that one.
Mtazamaji.
Even today, if you give the vote to Oscar Sudi and tell him, now that you are on TV, we saw you saying that you have heard what the young people are saying. Are you going to do what they are saying? He will not do it. He will not do it. The young people are saying reject, not amend. That's what I have heard.
Please clap.
The young people are saying the source of all these problems is not Kimani. The source of a problem, the head of a snake, is Ruto. It has to be cut off. That's what they're saying. I have heard it with my own ears. Do we live in different countries, Sam?
Allah. Allah.
God have mercy upon us. God have mercy upon us. God have mercy upon us.
God have mercy upon us.
Kunradhi.
God have mercy upon us.
God have mercy upon us.